Kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi na popote pale ulipo ambapo unasikia sauti hii, tambua kwamba mimi naitwa Swak Saidi, mwamba kutoka Jamhuri ya Wapambanaji, na leo kwenye ripoti zima za kimichezo nimekuletea ripoti kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly ambayo inakwenda kupigwa Machi 29 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili usiku, ikiwa ni first leg kwa maana mguu wa kwanza kabla ya mechi ambayo Simba watahitajika kuifuata National Al Ahly nyumbani kwao. Sasa kuelekea mechi hiyo, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Ahmed Ally amekuja na neno. Kabla sija kujiuza ni kipi ambacho Ahmed Ally amekisema, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele. Sasa Ahmed Ally ameweka wazi kwamba mpaka hivi sasa kikosi kipo Zanzibar, pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo kubwa. Kocha Abdelhak Benchikha anaendelea kuandaa wachezaji ambao wapo hivi sasa, na utambue tu kwamba ndani ya Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo programu ambayo inaendelea hivi sasa ni kwa wachezaji ambao wapo. Kwa kukukumbusha tu ni kwamba wachezaji ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Zambia, lakini pia mchezaji kama Inonga ambaye ameitwa pale Kongo, Aishi Manula ameitwa timu ya taifa Tanzania, Kennedy Juma, lakini vile vile ameitwa mchezaji mwingine ni Tibazonkiza na wachezaji wengine wengi ambao wameitwa kwa timu zao za taifa. Kwa maana yake pindi watakapokuwa tu wamecheza mechi za kirafiki kwenye timu zao za taifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, basi watahitajika kurejea kwa ajili ya kuja kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini kutokuwepo kwao hakuzuii project za mazoezi kuendelea, na ndio maana Simba ameamua kuchagua Zanzibar kama sehemu ambayo wameona kuna utulivu wa kutosha kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo dhidi ya National Al Ahly. Moja kati ya mechi ambayo kama Simba watashinda, manake watakuwa wanajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kwenda hatua ya nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ambayo imekuwa ni ndoto yao ya muda mrefu zaidi. Ngoma haitakuwa rahisi, yani hii kabumbu haitakuwa nyepesi, inahitaji maandalizi ya kutosha kweli kweli. Kumbuka kwamba National Al Ahly hawa ndio mabingwa watetezi wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanakuja Tanzania wakiwa wanahitaji draw. Wao najua sare ugenini itakuwa ni issue ya msingi sana ili game waweze kwenda kuimaliza pale Cairo Misri watakapokuwa wanacheza mechi ya marejeano. Kwa Simba wao ni tofauti kwa sababu they need to win the first game, wanahitaji kushinda game hii ya kwanza, alafu waangalie mechi ya pili itakuwa vipi. Taarifa zaidi na zaidi utaendelea kuzipata hapa hapa kupitia Umela Media. Msingi zaidi ni ya kubonyeza neno subscribe, alafu mambo yatakuwa sawa bin saware. Unaweza kuniandikia pia eneo la kutolea maoni hapo, wewe nani unampa ushindi kati ya Simba na National Al Ahly?